Mtu wa utendaji.
A leader is not a position.
Ya uongozi si tu nafasi.
I'm saying a leader is not a position.
Kiongozi sio tu nafasi.
I'm saying a leader is not a position.
Narudia tena ya kwamba kiongozi si tu kuwa na nafasi.
This summit is about world changers.
Summit hii ni ya watu ambao wataleta mageuzi katika dunia.
World changers.
Watu waletao mageuzi katika dunia.
So look at your neighbor, tell your neighbor you are a world changer.
Angalia jirani yako, mwambie you are a world changer.
A world changer, sir.
Amen.
Amen.
We are sharpening to sharpen.
Tunatiwa makali ili kwamba nasi tukaweze kutia wengine makali.
Pastor Kiniti, I used to think that position is very important.
Hapo awali, Pastor Kiniti, nilifikiri ya kwamba kuwa na nafasi ama cheo cha uongozi ni muhimu sana.
And position is important.
Na hata hivyo pia ni ya muhimu
If you just think of position.
ukifikiria tu habari hiyo.
Mr. Brown,
Mchungaji Brown,
this thing is positioned.
hili dude limewekwa.
Position.
Limewekwa
But it never leaves here.
na haliondoki.
Mm-hmm.
Mwaka jana lilikuwa hapa, hata mwaka kesho lisipoondolewa.
Uh-huh.
Some pastors are positioned.
Oh.
Wachungaji wengine wamewekwa, wamepandwa
And everybody can see them.
na watu wanawaona,
But they are doing nothing.
hawafanyi lolote na hawabanduki.
And they are going nowhere. Hello?
Sijui kama unanielewa.
Uh-huh.
Position.
Wamewekwa, nafasi yao ni hii hapa juu,
And if you happen to move them,
na ukiwaondoa,
if you push this thing there,
ukisukuma hili dude huku chini, nini kitakachotendeka?
what will happen to it?
To break.
It will break.
Kinavunjika.
When some pastors lose their position,
Kuna watu ambao wakiondolewa kwa nafasi zao wanavurugika.
they break.
Okay.
Hello?
Aha.
This summit
Summit hii
is to sharpen you
ni kukutia makali ili wewe,
to find out, are you in position
ili ijulikane kwamba wewe umewekwa
or are you practical?
ama wewe ni mtekelezaji.
Pastor Kiniti said he went to Jamhuri High School.
Pastor Kiniti alisema alisomea Jamhuri High School.
And Pastor Kiniti, if you remember Jamhuri High School,
Na anaposema habari ya Jamhuri High School,
there was a whole wing
kulikuwa na hall fulani pale,
where we did our practicals.
mahali ambapo palikuwa panafanyiwa mambo ya matendo.
So if you are doing science,
Kama wewe unafanya sayansi ama chemistry ama physics,
chemistry, or physics, the things you learned
kuna vitu zile ulisoma
as theory,
kama mafunzo,
you went to this wing
na sasa ulikuwa unaenda katika mahabara yale ili kuyafanya yale uliyofundishwa kuyatenda.
to make them practical. Because when you see it in the lab, in the chemistry or physics lab,
Maana ukiyaona tu kwenye mahabara peke yake,
then what you are taught makes a lot of sense.
sasa unapoona inaleta maana kubwa kuliko kule darasani ulipokuwa unasoma kwa kitabu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor position.
Ambia jirani yako nafasi,
And tell your neighbor practice.
Nafasi.
na mwambie pia utendaji.
Practice.
And that is why he said your conduct is much more important
Ndio sababu akasema ya kwamba tabia zako, mwenendo wako ni wa muhimu sana
than your theological power.
kuliko yale mafundisho ya theolojia yako.
Amen.
Amen.
When you're talking about people going to get food,
Tunapoongea kuchukua chakula,
I was in a very big conference last week
nilikuwa katika konferensi kubwa sana wiki iliyopita.
about Africa.
Ilikuwa ni ya Afrika nzima.
These were leaders from all over Africa.
Hii ilikuwa ni ya viongozi wa Afrika nzima.
And I want to tell you they were very behaved.
Na kuna watu ambao tabia zao
They were very behaved, they were doing well.
walikuwa wanafanya vizuri tu.
Before I reached the line,
Kabla sijafika pale kwenye line,
I was speaking to somebody, and so I got late to reach the line.
sasa nilikuwa naongea na mtu nikajikuta ya kwamba nimechelewa kufika pale kwa foleni.
So when I arrived on the line, I was last.
Nilipofika kwa foleni nilikuwa wa mwisho,
And it was a long line.
na ilikuwa ni foleni ndefu.
But I had to be last because that's when I came.
Lazima ningekaa hapo mwisho kwa sababu hapo ndipo nilifikia majira yale.
But as I was beginning to settle,
Lakini nilipokuwa ninajikakamua kuketi,
a lady came
mama mmoja akaja, dada mmoja ambaye alikuwa ni muhusika wa matayarisho,
who was one of the organizers. He said, "Pastor Ambrose, you cannot stand here.
akaniambia, Pastor Ambrose, huwezi simama hapa, atutembee na wewe, wacha twende kule mbele tukapate chakula.
Come with me. We are going to get food in front." So I passed everybody.
Sasa mimi nilipita kila mtu.
Hallelujah. And I went until I was given a plate.
Okay. Nilienda mpaka pale tu nikapewa kijisahani changu,
And the food was, of course, right in front of me.
na chakula kilikuwa tu hapo mbele zangu.
I don't know why the lady did that.
Sikuelewa kabisa kwa nini huyu dada alifanya haya,
But out of respect,
lakini kwa heshima
and maybe because my hair is white,
na kwa sababu kichwa changu ni cheupe,
she said, "This Pastor Ambrose cannot be standing in the line for all this time."
sasa huyu baba hawezi kukaa na kichwa cheupe kule nyuma na tukiwa hapa, twende mbele.
So I was able to get my food before everybody else.
Sasa nilipata chakula mbele yao, sasa waliopanga foleni.
But right in just the person I was going to go in front came behind.
Yule ambaye ningelienda mbele yake akaja nyuma
Akasema, "Pastor, you come behind me, I'll follow you."
na akasema, mimi nitakufuata.
Interesting, he was a gentleman we had talked the previous day.
Alikuwa ni mmoja wa wale tulikuwa tumeongea jana yake.
And he said, "Before this conference is over, I want to talk to you."
Akasema ya kwamba kabla ya conference hii haijaisha nataka kusemezana na wewe.
And so when we were on the line, he said, "Are you sitting with anybody else?"
Akauliza kana kwamba utaketi na mtu mwingine yeyote?
I said, "No, but I can sit with you."
Nikamwambia la hasha, lakini naweza keti na wewe.
So we sat with him during lunch.
Tukaketi na yeye wakati wa chakula cha mchana.
And all that he had wanted to tell me,
Yote aliyohitaji kuniambia akaniambia katika wakati ule wa chakula.
he told me over lunch. He was Kenyan, but he is based in the United Kingdom.
Alikuwa ni Mkenya, lakini anakaa kule Marekani.
And God knew he needed to talk to me.
Okay, Mungu alifahamu ya kwamba ilihitaji tukaweze kusemezana.
So part of going to the front was answered prayer.
Haya, sasa kwenda pale mbele hakukuwa tu mambo ya chakula, kuna ombi la mtu lilikuwa linajibiwa.
And his prayer was answered.
Na ombi lake Mungu akalijibu.
And Pastor Kiniti, basically, he was saying that people should learn to be patient.
Alikuwa anatuambia hivi ya kwamba mara nyingi ni vizuri tukaweze kuwa na subira.
You never know what God is about to plan for you.
Maana haujui Mungu ni nini amepanga kwa ajili yako.
Tell your neighbor, practical.
Ambia jirani, utendaji.
And Pastor Brown, one of the things we have come to do here in Likoni, Mombasa,
Na jambo moja ambalo tumekuja kulifanya hapa Likoni Mombasa,
is not to preach to you.
si kuwahubirieni.
We have come to join you
Tumekuja kuungana nanyi
so that together
ili pamoja
we can see the vision God has for us.
tunaweza kuona maono ambayo Mungu ameweka kwa ajili yetu sote.
We are not going to tell you anything new.
Hatujakuja kuwaletea mambo mapya.
We are going to tell you what you already know.
Tunawaambieni mambo yale ambayo mnayajua wenyewe.
But we want to find out that what you know, are you doing it?
Lakini twakuja kuangalia, je, unachokifahamu, unachokielewa, wakitenda?
Because if you know it and you're not doing it, there's no need for us to tell you more.
Kwa sababu kama wakijua na hautendi, hatuna haja ya kukuambia la zaidi, tekeleza unachojua.
So tell your neighbor, Is it position or is it practical?
Sasa uliza wewe jirani mwenzako, sasa wewe ni kuwekwa, ni nafasi tu uko nayo ya kuwekwa ama wewe ni mtendaji?
Is it position or is it practical?
Hallelujah. Tell your neighbor you are a world changer.
Ambia jirani yako wewe ni world changer.
You are a world changer.
Tell your neighbor the world is looking at you.
Mwambie dunia inakutazama wewe, inakuangalia wewe,
The world is looking at you, sir.
It is waiting for you to change it.
inakungojea wewe ukalete mageuzi.
Part of that world-changing mindset,
Na katika hayo jinsi ya kugeuza hata mawazo yetu
it is vision.
ni maono.
And so I want to say a few things about sharpening your vision.
Na ninataka kuongea juu ya mambo machache yanayohusiana jinsi ya kutia makali maono yako.
People can lose vision very quickly.
Watu wanaweza poteza maono kwa haraka sana.
Abraham was given a vision
Abrahamu alipewa na maono
in Genesis chapter 12, verse 1 to 3.
katika Genesis chapter 12 verse 1 and 3.
God said to Abraham, leave your country.
Mungu akamwambia Abrahamu, acha nchi ya kwako, ninakupeleka nchi nyingine.
I'm taking you to another land. And God said, I will bless you.
Na akamwambia ya kwamba Mungu akamwambia, nitakubariki,
I will make your name great.
nitafanya jina lako kuwa kuu, nitakubariki
I will bless you. Your generation shall be great.
na kizazi chako kitakuwa kikuu,
Those who bless you, I will bless.
na wale watakao kubariki nami nitawabariki,
Those who curse you, I will curse.
na wale ambao watakao kulaani nami nitawalaani,
And the nations shall be blessed through you.
na mataifa watabarikiwa kukupitia wewe.
That was vision.
Hayo ni maono.
But Pastor Kiniti, in chapter 13, verse 1,
Lakini Pastor Kiniti chapter 13 verse 1,
the Bible says there was a famine in the land.
Biblia inasema ya kwamba kulikuweko na njaa katika nchi,
And Abraham and Sarai went to Egypt.
na Abrahamu na Sarai wakaenda mji wa Misri.
And while they were in that place,
Na walipokuwa katika mahali pale, kuna mambo mengi tu yaliyotendeka.
many things happened. Number one, Abraham got very scared of Pharaoh
Jambo la kwanza, Abrahamu aliogopa sana Farao,
and was about to sell Sarah to him.
na yeye alikuwa tayari kumpeana Sara kwake.
But thank God, God preserved Abraham from making that mistake.
Lakini Mungu ashukuriwe ya kwamba alimzuia Abrahamu kutofanya makosa haya makubwa.
When Abraham came back,
Wakati alipojirudi baadaye,
Pharaoh blessed him and blessed him with many things. He became rich.
Abrahamu akabarikiwa na vitu nyingi tu sana na Farao, na akawa tajiri.
So when he comes back, he's very rich.
Na alipokuwa anarudi alikuwa mtu ambaye ni tajiri.
There's a lot of land around him.
Na kulikuweko na nchi tambarare ilikuwa mbele zake,
But a problem arose between Abraham and Lot.
na kukawa na shida kati yake na Lutu.
Lot said, hey, I want this beautiful place.
Na Lutu akasema, hapana, mimi nataka mahali pale ambapo ni pazuri.
And the Bible says, Abraham said, whichever direction you want, you go.
Na Abrahamu akamwambia, sasa chagua upendapo, wewe ukienda njia hii na mimi nitaenda njia hii, chagua wewe mwanzo.
Then the Bible says in verse 14, after Lot left,
Na Biblia inasema katika aya 14 ya kwamba Lutu alipoondoka,
the Lord spoke to Abraham
Mungu akaongea na Abrahamu
and said, lift up your eyes
na akamwambia ya kwamba inua macho yako na utazame, na kama umbali utakaoona katika upande wa mashariki, upande wa kusini na mashariki na magharibi,
and look as far as you can see, to the north, to the south, to the east, to the west, as far as your eyes can see,
na kama umbali macho yako yatakavyoona, hiyo nimekupatia wewe.
I have given it to you. Now, Pastor Kiniti, if you see the directions,
Sasa unapoangalia njia hizo zote nne,
it also included the side that Lot had gone.
inajumulisha mpaka mahali Lutu pia alienda.
But God said, lift up your eyes.
Lakini Biblia inasema ya kwamba inua Macho yako.
What God was saying to Abraham is, sharpen your vision.
Kile alikuwa anaambia Abrahamu, alikuwa anamwambia tia makali macho yako yaweze kuona mbali.
One of the things that had darkened his vision
Jambo moja ambalo liliweza kutia giza maonekano yake
is that Pharaoh had blessed him with a lot of riches.
Alikuwa amepokea utajiri mwingi tu,
He now forgot that God said, I will bless you
na akawa amesahau ya kwamba Mungu alikuwa amesema nitakubariki
and I will make your name great.
na mimi nitafanya jina lako kuwa kuu.
Now his focus changed because Pharaoh had made him great
Yaani unajua ya kwamba Farao alipomheshimisha akamfanya jina lake pia kuwa kuu kupitia mali aliyompatia,
and made him rich.
akamfanya tajiri.
And Abraham was now seeing things through what he was given.
Na yeye Abrahamu alikuwa anaona kupitia zile vitu alizopewa.
Sharpen your vision.
Nasema ya kwamba tia makali maono yako.
You know, there are some pastors who are praying that God will expand their church.
Unajua kuna watu ambao wanaomba Mungu panua kanisa langu.
Right now they have only 20 members.
Saa hii wako na washirika 20.
But they are saying, Jehovah God,
Lakini bado wanasema ya kwamba Mungu, Jehova Mungu, nipatie 200.
give me 200. 20, what is 20?
Sasa 20 nayo ni nini baba?
200.
200.
When God gives them 200,
Mungu anapowapatia 200
they forget the earlier vision.
wanasahau na maono yale ya kwanza.
When they were 20,
Walipokuwa 20, Pastor Kiniti,
Pastor Kiniti, prayer was at the forefront.
walikuwa wanaomba sana, mfungo, wanafunga, wanaomba.
Worship was amazing.
Ibada ya kuabudu ilikuwa ya ajabu.
They go well for missions.
Walikuwa wanaenda hata missions.
But now they are 200.
Lakini sasa wako 200
The offering has increased.
na sadaka imejaa, imeongezeka.
The pastor has now one song he sings before offering.
Yeye ana wimbo mmoja tu anaimba kabla ya sadaka.
Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, mpaka moyoni mwako. You see, people know that song.
Akumbe mnajua, Mungu anajua.
When they were 20,
Walipokuwa 20,
offering was not an issue.
sadaka haikuwa kitu.
People gave what they had.
Mungu, watu walipeana kile walichokuwa nacho.
People went on mission without asking for offering.
Watu wengi walienda mission hata pasipo kuitisha sadaka.
But when God enlarged them,
Lakini Mungu alipowapanua,
their vision got lost.
maono yao yakaondoka.
That is why God is afraid to expand some people.
Sasa hii ndio inasababisha Mungu anakawia kuwaongeza watu.
You pray and pray and God is not doing anything.
Unaomba, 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 Mungu anasema utapoteza mwelekeo.
God knows you're going to lose your vision.
Mungu anajua ya kwamba wewe utaacha vile ulikuwa unafunga, endelea.
Some of those riches for Abraham
Utajiri mwingi wa Abrahamu
made him begin to have a problem with Lot.
ilisababisha waanze kuwa na shida na Lutu.
Because Lot had many servants and cattle.
Maana Lutu alikuwa na wafanyikazi wengi na ng'ombe wengi, na pia Abrahamu.
So did Abraham. The territory became small.
Sasa na mahali walipokuwa pakawa ni padogo, na sasa shida ikaibuka.
And there was a problem. So the best thing that happened to Abraham
Kwa hivyo lililokuwa la sawa kwa Abrahamu
is when Lot left.
ni wakati ambapo Lutu aliondoka.
When Lot left him,
Wakati Lutu aliondoka,
God spoke
Mungu akaongea
and said, lift up your eye.
na akamwambia, inua macho yako,
Sharpen your vision.
tia makali maono yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And when his vision was now sharpened,
Na wakati maono yake yalipotiwa makali,
he could now remember God had already blessed him.
akakumbuka kweli Mungu alikuwa amenena habari ya hizi baraka.
20 members or not, I'm blessed.
Watu 20 kweli mimi nimebarikiwa.
Car or no car, I'm blessed.
Mimi niwe na gari sina gari, mimi nimebarikiwa.
Offering or no offering, I'm blessed.
Niwe na sadaka niwe sina sadaka, mimi nimebarikiwa.
MCA visiting or he's Visiting, I'm blessed.
MCA anitembelee asinitembelee, mimi nimebarikiwa.
Tell your neighbor, refocus.
Mwambie jirani yako, tazama tena.
Amen.
Amen.
When you refocus, you shift position.
Wakati unatazama tena, unaangalia na mwangalio mwingine, unaanza kuondoka katika mtazamo wa kwanza.
We have camera people here.
Tuko na watu wa kamera hapa,
And when they want to take a picture of something,
na wanapotaka kuchukua picha ama jambo kitu fulani, lazima wawe na wanafanya ile focus ili kuiangalia vizuri.
they have to focus. So in front, this is the Joy Church here.
Hapa sasa tuko Joy Church
Then they have put the name Joy.
na kuna jina Joy mahali pale.
A cameraman can come and look at the word J.
Cameraman anaweza kuja na angalie herufi J
Just take a picture of J.
na achukue J peke yake,
Then he takes a picture of O.
na achukue picha ya O na achukue picha ya Y.
Then he takes a picture of Y. The day he shows you the J picture,
Na wakati anapokuonyesha picha ya J,
you will not think about this church.
hautafikiria juu ya hili kanisa,
Because J can mean anything.
maana J inaweza sema mambo mengi.
It can actually mean Jamhuri High School.
Inaweza sema tu Jamhuri High School.
That's what came in my mind, J, Jamhuri High School.
Hiyo ndio inakuja mawazoni mwangu. J, Jamhuri.
If they looked at the word O,
Akichukua herufi O, inaweza kuwa chochote.
it can mean anything. Otieno,
Inaweza kuwa jina la mtu Otieno
or other things.
ama vitu zingine.
Y can mean other things.
Na Y nayo inaweza sema mambo tofauti tu.
But if the cameraman
Lakini kama mtu wa kamera
refocused
ataiangalia maandishi hayo vizuri,
and go a bit farther than zooming on J and O and Y,
aondoke mbali kidogo tu pasipo kuchukua herufi moja, arudi nyuma kidogo tu,
and come back a bit, he will see the word joy.
ataona jina Joy.
Are you listening to me?
Unanisikiza?
You need to refocus. Just come back a bit.
Inatakikana ujisatiti kiasi ili kwamba uweze kuona vizuri.
The word now makes a difference.
Sasa zile herufi zilizokuwa zimetapakaa kule zikiletwa pamoja linaleta maana tofauti.
You see, when people just see you as you,
Unajua watu wakikuona wewe kama wewe
and they just see your church alone,
na wakuone wewe tu na kanisa, na waone kanisa lako peke yake,
and they just see your ministry alone,
na waone tu huduma yako peke yake,
they may not know you are connected.
hawatajua wewe ya kwamba kuna muunganiko.
And if they can move back a bit,
Lakini wakirudi nyuma tu kidogo,
they will see beyond Likoni.
na wataona zaidi ya Likoni,
They will see beyond Kwale.
wataona zaidi ya Kwale, wataona zaidi ya Kilifi, na wataanza kuona Coast na dunia nzima,
They will see beyond Kilifi. They will begin to see the world. Those are world changers.
ambao ni watu wa mageuzi.
But there are people who are just focused not only on their church, they're focused on themselves.
Kuna watu ambao hata hawaangalii kanisa lao, wanajiangalia wao wenyewe tu.
They are just positioned.
Wao wamewekwa tu mahali.
People come and see them.
Watu wanakuja wanawaona na wanaenda, na wanawaacha tu pale tu wamesimama na nafasi zao tu.
They go away. And they leave them where they are with their position. Tell your neighbor,
Ambia jirani,
your position will not take you to heaven.
mwambie nafasi hiyo yako haitakupeleka mbinguni.
In heaven, there are no bishops.
Aya, sikia vizuri, huko mbinguni maaskofu hamna. Hamna. Hata madikoni, hata mareverend hamna.
Now he's adding on my message. Where's Pastor Brown? Here's Revelation. Vision. Okay. When God sees you, he doesn't see a bishop.
Wakati Mungu anapokutazama haoni askofu, haoni tu pastor,
He doesn't see a pastor. He sees a world changer.
anaona mtu ambaye anaweza leta mageuzi kwa ulimwengu.
So rather than fight for positions,
Sasa tusipiganie vyeo, ambazo ni za muhimu tu.
which are important. Let God position you.
Wacha Mungu akuweke kwenye hicho cheo,
Because the word joy
kwa sababu jina Joy
is made of three letters,
lina herufi tatu
but they are positioned in that way
na zimewekwa kwa njia hii ziongee kitu.
to communicate something. I pray that the pastors in Likoni will be positioned by God
Naomba ya kwamba Mungu akaweze kuwaweka wachungaji mahali pao hapa Likoni.
so that when God reads them,
Wakati Mungu anapowasoma,
that sentence makes sense.
na hiyo sentensi inaleta maana.
Hallelujah.
Haleluya.
Let God position you.
Wacha Mungu akuweke.
God is good.
Mungu ni mwema.
It is called sharpening your vision.
Inaitwa kutia makali maono yako.
Today we are not just speaking to people from Likoni.
Hatuongei tu na watu wa Likoni leo.
We have brothers who have come all the way from Busia.
Tuko na watu ambao wametoka Busia.
My pastor who is coming, will just stand up. He's come all the way from Busia.
Mchungaji ambaye ametoka Busia, simama.
Amen.
Amen.
All there up that side. Now, why he came,
Sasa kutoka umbali huo, kilichomfanya aje,
he did not just come so that he can minister to the pastors in Likoni.
hakuja ndio aweze kuhudumia wachungaji wa Likoni.
He came so that he can be refocused
Alikuja ili akaweze kufanywa angalie tena na arudi Busia, na arudi Busia akiwa mtu wa kuleta mageuzi,
and go back to Busia and be a world changer. Amen. Be a world changer.
mtu wa kugeuza.
So what we are saying, and we'll say it over and over again during today and tomorrow,
Kile tunachosema na tutakisema tena na tena na tena leo na kesho.
we want the pastors and the leaders and the ministers who are seated here to refocus and sharpen your vision.
Tungelitaka wachungaji walioko mahali hapa na viongozi ili kwamba wakafanywe mageuzi, mtazamo wao, maono yao yakatiwe makali.
Because when the vision was changed,
Maana maono yako yakibadilisha,
God gave Abraham the world.
Mungu alimpatia Abrahamu dunia,
The north, the south, the east, the west.
mashariki, magharibi, kusini, kaskazini.
Lot, who had chosen the best place,
Lutu ambaye alichagua pale alipoona ni pazuri,
the entire place was burnt up with fire.
na eneo lote nzima lilichomwa na moto.
And he just escaped because of the mercy of God.
Aliponea chupuchupu tu kwa sababu ya rehema za Mungu.
How many of you want to escape just because of the mercy of God?
Nani huyu anataka aponee chupuchupu kwa sababu ya rehema za Mungu?
We don't want that.
Tunajua hatutaki hiyo,
We don't want that. Because you're an important person.
maana wewe ni mtu wa maana sana.
You're an important letter
Wewe ni herufi ya maana
in the sentence of God.
katika sentensi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And you need to stay where you're supposed to stay.
Na unafaa kuketi mahali ambapo wewe unafaa kuketi.
Because when you change your position,
Maana ukibadilisha nafasi yako,
that word changes meaning.
hiyo jina linabadilisha maana yake.
Hello. So look at your neighbor, tell your neighbor vision.
Ambie, tazama jirani yako, mwambie maono. Maono.
Tell your neighbor, may God open your eyes.
Mwambie jirani, Mungu afungue tu macho yako.
Amen.
Amen.
God does not have grandchildren.
Haya. Mungu hana wajukuu.
God only has sons.
Mungu ana wana.
Hallelujah. So one more time, look at your neighbor and tell your neighbor, I'm not a grandchild.
Ambia jirani, usiniangalie na sura hivyo, mimi si mjukuu wa Mungu.